Habari mpenzi mtazamaji wa Ink Media, kazi yetu ni ile ile ya kukusogeza habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo bwana, kuna mambo ambayo yanayoendelea huko kwenye kurasa mbalimbali za Instagram na mitandao mengine. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo amefanya uteuzi baadhi ya mawaziri kuwatoa sehemu ambayo waliokuwepo mara ya kwanza na kuwapeleka katika hatua nyingine. Na gumzo limeanza kwa baadhi ya mawaziri wale ambao waliokuwa manaibu waziri leo wamekuwa mawaziri wa idara maalum katika nazifa hizo ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Waziri wa Kilimo mara kwanza alikuwa ni Adolf Mkenda na naibu wake waziri alikuwa ni Hussein Bashe, lakini kwa taarifa zilizojiri na mpaka hivi sasa kwamba Hussein Bashe ndiye waziri wa kilimo. Ukiachana mara kwanza alikuwa ni naibu waziri kwenye Wizara ya Kilimo, lakini hivi sasa anachukua nafasi ya Adolf Mkenda kuwa waziri wa kilimo. Sasa na naibu wake waziri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemteua mbunge wa Dodoma mjini Anton Peter Mavunde kuwa naibu waziri wa Wizara ya Kilimo. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais hakuishia hapo. Masauni waziri wa mambo ya ndani. Ukumbuke mara kwanza Masauni alikuwa katika idara nyingine, lakini kwa hivi sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Masauni amempa nadhifa nyingine ya kuwa waziri wa mambo ya ndani. Kwenye gumzo la watu wengi walishangazwa na uteuzi huu. Watu wengi walistaajabishwa baada ya kutoa kauli kwamba Mheshimiwa Ummy Mwalimu, kumbuke ya kwanza alikuwa kwenye idara, alikuwa waziri wa TAMISEMI, lakini kwa taarifa zilizojiri na taarifa ambazo zilizotufikia kwamba Ummy Mwalimu ametolewa katika waziri wa TAMISEMI na cheo cha sasa hivi amepelekwa katika Wizara ya Afya. Kumbuke mara kwanza Wizara ya Afya ilikuwa inaongozwa na Dorothy Gwajima na naibu wake waziri alikuwa ni Moleli, lakini mpaka hivi sasa taarifa hizo zinadai kwamba Mheshimiwa Ummy Mwalimu kuwa waziri wa afya. Baraza la mawaziri ambapo amemteua Ummy Mwalimu kuwa waziri wa afya. Sasa tatizo nalo, na watu wengi walistaajabishwa, baadhi ya viongozi ambao waliokuwa viongozi hapo awali na kushangazwa kwa nini sasa hivi nao pia wamechaguliwa kuwa katika nyadhifa mbalimbali. Tatizo lilianzia hapa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya baraza la mawaziri ambapo amemteua Ridhiwani Jakaya Kikwete kuwa naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, akijaza nafasi hii Angeline Mabula ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa ardhi. Kwa hiyo Ridhiwani Kikwete amekuwa naibu waziri katika Wizara ya Ardhi. Sasa tungoje tusubiri Ridhiwani atafanya nini pale ambapo alipopata hicho cheo. Lakini swali linakuja, Nape Nnauye naye amejumuishwa kuwa na yeye ni miongoni mwa waziri ambao walioteuliwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya baraza la mawaziri ambapo amemteua Nape Moses Nnauye kuwa waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Sasa Nape Nnauye amerudi sasa kuendelea kukiendeleza kile ambacho alipokuwa amekiacha. Ukumbuke katika serikali nne zile ambazo zilizopita, ukiachana ile serikali ya Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete alikuwa naye kiongozi lakini alivyoingia Mheshimiwa JPM naye pia alitoka katika idara ya uongozi, lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameona kwamba kuna kitu anacho Mheshimiwa Nape Nnauye. Kwa hiyo tuombe kila laheri Mheshimiwa Nape Moses Nnauye kuwa waziri wa habari ya mawasiliano na teknolojia Ya habari. Kila laheri hicho cheo ambacho wewe ulichopewa, na tuna imani kwamba huyu ni Wizara ya Habari, anasimamia habari zote na mawasiliano na teknolojia. Mara kwanza alikuwa ni mwanadada au mwanamama, lakini hajakaa muda mrefu ameweza kutolewa katika cheo hicho. Kwa hiyo kila laheri Nape Nnauye, na tungoje na tusubiri kile ambacho Nape Nnauye anacho kwenye wizara hii. Kwa hiyo mawaziri watano takriban wameweza kupata nafasi ya kukaimu nafasi zile ambazo zilizokuwa zikiongozwa na mawaziri wa kadha wa kadha. Ili kuwa kwanza popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kutembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz ili kuwa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania, ukiwa Kenya, ukiwa Burundi, ukiwa Rwanda, bila kusahau Zambia, bila kusahau Uganda, huko kote pia tunapatikana kupitia platform zetu kupitia Facebook na Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama kengele ili kuwa kupata wa kwanza kuwa update mbalimbali zinazoingia kwenye simu yako. Subscribe YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube ili kupata update kadha wa kadha. Hii ilikuwa ni News Area, na hapa nikiingiza sauti kutoka visiwani Zanzibar. Mimi ni yule yule mpekuzi ambaye nilikuwa na kupekua au kupekuzi zile taarifa ambazo zilizokuwa konki au zilizokuwa ni exclusive. Nikikwambia mara kwanza naingiza sauti hii kutoka katika visiwa vya Zanzibar. Hii ni News Area na hii ilikuwa ni Ink Media.